Katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amekashifu vikali hatua ya serikali kuongeza kodi ya 1% kwa wafanyikazi bila kuwashirikisha. Atwoli vilevile ameunga mkono agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kutathmini mali ya wafanyikazi wa umma. Naye katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi katika sekta ya sukari Francis Wangara alipendekeza kuharibiwa kwa sukari yote iliyo na madini hatari ili sukari mpya isiyo na madhara iweze kutengenezwa. Viongozi hao walisema haya katika kanisa Katoliki la St. Christopher Kyumbi, kaunti ya Machakos.
Msimamo wa president, viongozi wenzake ni lazima wawe audited. Wengine wamezaliwa tukifanya kazi. Kama mtu alizaliwa miaka ya 67, 68, wengine wamezaliwa miaka ya 70, wengine hata wamezaliwa na ni mabilionea. Ha? Walifanya kazi gani? Kama ni uganga, watuambie ni waganga. Na sukari ni lazima iharibiwe. Tunataka kusikia ile sukari imepatikana Mombasa, ile imepatikana Western, ile imepatikana Nairobi, ile imepatikana Rift Valley. Hii sukari inaharibiwa, isiwachwe irudi madukani, watu wetu wakufe. Na tunataka kuona pia wakubwa wakishikwa. Tunataka kuona wakubwa wenzangu wakiwekwa pingu, sio wadogo peke yake, kwa ajili wakubwa wako kwa hii.
Wale walikuwa wametengeneza hiyo sukari ilitakikana watupe, isiwe inatumika, lakini wale wakorofi wa hapa kwetu wakaona ni njia nzuri ya kupata pesa, kwa sababu hii sukari ni kama inapeanwa bure. Wanajifanya kwamba wamefanya order na ile sukari inakuwa dumped, inatupwa. Kwa hivyo Kenya imekuwa ni kama dumping ground ya kutupa hiyo sukari hapa, na hiyo sukari vile imesemekana iko na chemicals ambazo sio nzuri sana kwa mwili ya binadamu. Naomba serikali ichukue hatua hii. Tutavumilia kukosa sukari kwa muda, lakini sukari ambayo iko iwe destroyed, iharibiwe yote, watengeneze sukari fresh, ndio tuanze kukunywa sukari na roho moja.